Hapo hapo. Ah, basi yatosha, yatosha, asante, asante, asante. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo nipo tena location kama unavyoona, mama zangu wanapiga ngoma za asili. Ukisikia zile ngoma za batere batere, hao ndio wanazipiga. Nataka piga story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yao na kundi yao kwa ujumla imekaaje. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, labda nigeukie hivi kidogo wakuone. Pale kwa majina tena.
Mimi kwa majina naitwa Mana Vumi.
Wewe kama mwenyekiti au makamu?
Yaani mimi ndio mwandishi.
Mwandishi. Asante sana. Kundi linaitwaje mwandishi?
Wakina mama walezi wa watoto.
Leo mko location na nyimbo hii hapa. Mliandaa baada ya miezi mingapi mpaka mfikie hatua kwenda kurekodi na kuja kushuti?
Huu wimbo naona una miezi hata 7 hivi bado tunauandaandaa. Lakini leo ndo tumeona sasa tuje tushuti.
Tatizo lilikuwa nini mpaka mchukue miezi 7?
Yaani tunaweza tukasema kwamba yani tulikuwa tuendani vizuri na ambao walikuwa wanaturekodi. Maana tuliutoa mara ya kwanza ukafeli. Ndio hivi tumeona tena turudie mara ya pili.
Maana ilikawia studio, lakini mazoezini haijakawia.
Ndio. Hapana.
Kuna makundi mengi ambayo wamekutaniwa hapa, kama Moja ni Nguvu ambayo inapiga nyimbo zake hapa nyumbani nasikika. Je, mnakuja kuipindua au?
Sisi tunapenda tuwe juu zaidi kuliko wao. Maana kila watu wanajiamini kwa viwango vyao. Sisi tunajiamini. Tunajua tukitoa wimbo wetu tutakuwa tuko juu zaidi na watu, tunaomba watu watupende zaidi kupitia nyimbo zetu.
Umoja ni Nguvu wanakuwa wanapata support mpaka ya nje. Anakutanisha wanafanya kazi kama kazi ambayo walifanya na Asamba Huseni, so aliwatumia hela akafanya kila kitu. Sijui nyinyi nyimbo yenu kama na hii hapa, na nyinyi mmeagiziwa hela au mmetoa hela zenu mwenyewe kwenye mfuko mkaamua kufanya kazi?
Sisi tumeamua kutoa hela zetu wenyewe kwenye mifuko yetu, ila tunaomba sapoti kwa wale ambao watakaoguswa na wimbo wetu na kwa kuona tumeuimba vizuri. Tunaomba sapoti kwa watu wote ulimwenguni nzima watakaotuona.
Asante.
Ndio.
Subiri niende upande wa pili hapa nimsogelee mama nipate kupata mengi zaidi. Shikamoo.
Marhaba.
Kama sijakosea wewe ni mwenyekiti vile.
Mimi ni mwenyekiti.
Asante. La, nimepatia hapo. Kwanza mama niseme kwanza hongera.
Asante.
Kazi kubwa mlifanya kwenye maji, naona mmeroana mpaka basi. Mama, tuambie ilikuwa mwaka gani ambao ulianzisha kundi hii hapa?
Mimi mwaka tuliouanza hivi ndio mwaka wa 5 huu sasa. Tuko kwenye kundi hili.
Hii ni nyimbo ngapi kurekodi?
Hii ndio yetu ya pili.
Kitu gani ambacho kiliwashawishi mkaona na nyinyi sisi turekodi, tutoe video kama wengine?
Kilichotushawishi ni kuona wenzetu jinsi wanavyofanya, na sisi tunataka tuonekane kwanza kwenye mitandao. Tuangalie kutokana na ujuzi wetu tulionao, maana tunajiamini jinsi tunavyofanya.
Katika nyimbo ambazo mnafanyia mazoezi kila siku ambazo mnaimba, yani uliona hii nyimbo ndio nyimbo kubwa ambayo itakuja kufunika nyimbo zingine zitangulia hapa nyumbani?
Sisi wimbo tuliouimba tunauona ni nzuri, lakini hatujategemea ni nzuri sana kwa kufunika nyimbo zote. Inategemeana kufunika na kadiri wateja watakavyoupenda.
Yaani ni nyimbo ambayo sema haijakuja kufunika, bali ni nyimbo inakuja kuelimisha ili upate supporter uweze kufika mbali.
Ndio.
Neno moja kwa watu ambao wanasubiria hii nyimbo kwa hamu kubwa.
Neno moja ninaloomba kwa wapendwa wote watazamaji, wazidi kutuunga mkono ili tuzidi kuendelea.
Asante. Na mwenyekiti nishaongea naye hapa, acha kwanza niongee na mpiga ngoma. Ukimwona bwana, ukisikia kitu kinalia kule tu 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 tu, ule vitu asili asili hivi, basi huyu bwana katia mkono. Kaweka yale maonjo onjo ule. Habari yako kaka?
Salama.
Kwa majina?
Majina naitwa Anton Maele.
Baba, inakuwaje wewe tu, wewe ndio mwanaume tu. Unajisikiaje kwenye kundi kubwa kama na afu mwenyewe tu mwanaume?
Anajisikia vizuri, ila sio kwamba labda sikutaka wanaume wengine wajiunge au waje washirikiane na kina mama, sema ni ukosefu tu. Hawakupatikana kujitokeza kuja kufanya kazi. Kwa hiyo walibahatika tu kunipata mimi mmoja basi.
Bana, kwa hii ngoma ya kina mama ambayo umetuachia siku hizi tu hapa tunasubiria kwa hamu kubwa. Tuambie kweli itakuja kufunika ngoma ambazo zimetangulia, kwa sababu wewe ni mdadisi na unajuaga muziki. Mtu ambaye anapiga ngoma ni mtu ambaye anaminyaga, anajuaga muziki sana, hata kutunga unaweza.
Sasa kitu kimoja napenda kuambia watu ambao wanaweza kututazama. Napenda kuambia kitu kimoja. Kwanza mimi napiga ngoma tofauti na wengine. Nikiangalia kwa kempu yetu hii, upigaji wa ngoma za asili uko design moja, lakini sisi tofauti Tuna design yetu tofauti na ya wengine.
Bana.
Kwa hiyo napenda kujivunia kwa hicho, kwa sababu upigaji wangu na wengine bana. Sema tu mtu waga apendwi na wote, lakini tukisema tuingie kwenye upigaji, mimi ni bora zaidi kwa sababu najiamini na najua kazi yangu ni nzuri.
Bana, unajua umoja ni nguvu, washateka soko hapa nyumbani. Ngoma zao zinakuwa zinatamba sana mtaani, ukipita pale ngoma zao tu, mama mbele mbele, sijui watoto mama wa wapi kule, unaona? Lakini wewe unaonaje? Afu unatuambiaje? Tuhakikishie hapo, tuambie vizuri hapo kuhusiana na je, unakuja kuwapindua? Kwa sababu umesema upigaji wako ni tofauti na wale. Kwa hiyo wenyewe wajipange hao.
Cha kuambia wajipange, kwa sababu ndo mwanzo tumeanza. Unajua hii kazi ilikuwa kidogo imetupa wakati mgumu kutokana na wa ma DJ ambao walikuwa wanatutengenezea wimbo kidogo walituchelewesha. Lakini ninachotaka kuambia, umoja ni nguvu, si ndivyo? Wajipange.
Alafu kundi yako inaitwaje?
Wajipange tu.
Kundi yako wewe inaitwaje?
Inaitwa kundi ya wakina mama walezi wa watoto.
Bwana, ukiona mtoto wako anasumbuka sana, mlete hapa. Watamtunza, watamlea vizuri, watampatia elimu bora, kwa sababu kuna wamama walezi wa watoto. Bwana, na wewe ni mlezi wa watoto?
Inawezekana mimi mlezi wa watoto, maana mimi mwenyewe ni mzazi, ila ni mzazi wa kiume.
Hivi unatoa ngapi?
Mimi nina mtoto.
Kijana hajawasumbua sumbua, kijana hajawasumbua kuwapeleka huku, kuwaleta huku.
Yule kijana wa vijana wala kijana.
Kijana ambaye alikuwa na washuti, kwa sababu sio mzee sana, bado kijana tu.
Kijana tunaona ametushuti vizuri, kama ataendelea kuwa hivi tunaona yeye atakuwa vizuri zaidi kuliko aliyetuanzia. Yaani tunaona tu huyo kijana yani akianzisha hivi yani atakuwa ni mteja wetu tu na tutashirikiana naye vizuri tu vizuri sana.
Asante sana. Alafu kwenye pale kwenye kwenda kusikiza sauti pale naona wimbo ulikawia sana kutoka. Vipi, changamoto ilikuwa ni nini? Ule kijana ndio alisababisha au pesa au mazoezi yenu nini ya wimbo?
Kwa pesa sisi tulijipanga tu vizuri kulingana na waba wetu na kujitolea kwetu. Sisi hatuna mdhamini lakini tulijitolea. Lakini kwa kujitolea kwetu ambayo alituanzisha sisi ndo alituboa zaidi. Tulitoa wimbo vizuri, tukatoa mchezo wetu vizuri, lakini kwa ule ambaye ametushuti ndo alitushuti vibaya mpaka akatunguzia wimbo wetu.
Mkaamua kurudia kwa mara ya pili.
Tukarudia kwa mara ya pili ili tuendelee kuwa na mwingine kwanza ili tuonekane kama na huyu naye kama atatutoa aje. Lakini tunapenda zaidi huyu asiwe kama mwingine, kama ule wa zamani.
Mwingine. Asante. Mama, labda tungesogea kidogo hivi kwa wote hapa, tusogee kidogo. Mimi nikaweka vile kidogo hapa. Sasa hapa hivi wanataka sasa kule waone kidogo tu, jua kweli hapa hivi kuna kitu ambacho kinaandaliwa. Labda kama unaweza kupigwa muziki kwa mbali hata kwenye simu. Hakuna ambaye yuko nao kwenye simu hapa.
Tunao.
Piga tu kidogo tu hapa hivi.
Ngoja ngoja nijue.
Piga kidogo tu hapa ili yule mtu ambaye anatazama kule ajue kweli hapa na mimi nitaweka mkono au wanaweza. Ndio tunataka tuone tu hapo. Upige tu ile nyimbo kidogo tu hapo.
Uweke tu pale
Kwa Sambwa Hussein,
amani ya ngoma.
Bana, mpenzi mtazamaji, kaa tu chonjo, wanaweka nyimbo wa kuonesha kitu ambacho walikuwa wanafanya.
ngoma. Sambwa Hussein.
Waone mama wamekuja na kasi gani. Kidogo tu uone vitu. Wanamama wanafanya kazi, wanajitolea kwa bidii. Kama una moyo wa kusupport wakina mama, basi ungesogea ukaunga mkono. Haya basi mimi nashika. Sasa hivi tunasikia? Na mimi nitakuwa nacheza hapa kidogo kidogo hapa. Acha bora nikae hapa chini kwa sababu niwe naibia dance hapa. Hapo hapo. Ah, basi yatosha, yatosha, asante, asante, asante. Yeah, baadaye tukianza hapo tutakesha. Nyimbo ni tamu sana, mama anacheza vizuri sana. Ulikuwa nami J4G kijana Mairi Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Snitch Bro wa Kishua.